Taufik.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina swali moja la nyongeza. Je, serikali imeandaa utaratibu wowote wa kuwakagua watoto ambao wako chini ya miaka 5 katika clinic au wasiohudhuria clinic ili kuweza kupata takwimu sahihi za watoto ambao wamekeketwa chini ya miaka 5 ili kufahamu ukubwa wa tatizo ukoje? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Taufik, mbunge wa viti maalum, kwa niaba ya Waziri wa Afya kama ifuatavyo. Kwamba Mheshimiwa Spika, katika mfumo wa kutoa huduma za afya nchini, watoto wote chini ya umri wa miaka 5 wanapaswa kuhudhuria kliniki ya RCH ili wapate chanjo mbalimbali, lakini pia wazazi wao waweze kufikiwa na elimu mbalimbali ambazo zinatolewa kila siku kabla ya kuanza kwa kliniki hizo. Lakini sambamba na utaratibu huo, watoto wote wachanga sasa hivi kuna mpango maalum chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wa kuwaelimisha wauguzi wote nchini kufanya ukaguzi maalum wa watoto hususan wa kike kuhusiana na mambo ya ukeketaji ili tuweze kuwabaini wazazi ambao wamewapeleka watoto wao wachanga kufanyiwa ukeketaji. Na kwa msingi huo huduma hiyo sasa ipo na inaendelea kutolewa nchini. Na nitoe onyo kwa wazazi wote ambao wanaendelea na vitendo hivi kwamba wakikamatwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, kwa sababu kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, sasa hivi utaratibu umehama, badala ya kuwakeketa mabinti wakubwa, sasa hivi wazazi wamegundua kwamba wawakekete watoto wachanga, na jambo hili halikubaliki na tutachukua hatua kali. Na ndio maana tumeweka sasa mkakati wa kutoa elimu kwa wauguzi wafanye ukaguzi maalum kwa watoto wa kike kama wamekeketwa ama la. Kwa hiyo utaratibu upo.
Hiyo hatari kubwa hiyo. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa.